Wakati wa kudai uhuru wa Tanganyika, tunaambiwa Mwalimu Nyerere alipokuwa akienda mkoani Tabora, alikuwa anafikia nyumbani kwa Mzee Rehani B. Waikela. Alikuwa akifika pale na kutumia gari la Mzee Rehani, na Mzee Rehani wakati mwingine ilimlazimu kutumia fedha zake kwa ajili ya kumhudumia Mwalimu Nyerere, zikiwa ni harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika. Leo Ayo TV, baada ya kusikia taarifa za Waikela kulazwa hospitali ya MOI, tumefika na kumjulia hali na kuzungumza na mtoto wa pili wa Waikela ambaye anatusimulia hali ya mzee na chanzo cha ugonjwa unaomkabili.
Hali ya mzee polepole inaendelea vizuri polepole. Sio kama tulivyotoka huko.
Unaweza kutuelezea chanzo cha ugonjwa na nini sana sana kinamsumbua mzee?
Chanzo ni kwamba mzee alikuwa na kidonda mguu wa kushoto. Siku moja anakwenda kuoga njiani hapa uani akatereza akaanguka. Kwa hiyo alipoanguka majirani wakamuona. Wale majirani wakampa msaada wa kumuingiza ndani. Basi baada ya siku mbili tatu mzee akawa amezidiwa, ikabidi apewe taarifa vijana wake wa kule waliopo Tabora wanaoishi huko. Basi wakaja wakamchukua wakampeleka hospitali. Bahati mbaya mguu ule uliokuwa na kidonda ulikuwa umejaa na usaha mwingi. Pofika kule siku ya kwanza, siku ya pili mimi nikaletewa taarifa, ikabidi nitoke Dar es Salaam kwenda kumuuguza mzee. Nilipofika kamuona mzee. Siku ya tatu wakampasua mguu wake, lakini wakati huo wameshapima, wamempiga x-ray, wakaona kwamba mguu wa kulia umeleta shida kwenye nyonga. Kwa hiyo walimpasua, wakakamua usaha uliokuwepo siku ya kwanza walipokamua. Siku ya pili ikabidi tena wampeleke theater kukwangua ule usaha uliokuwepo, ili kurudisha ubichi kwenye kidonda kwa ajili ya kupona. Basi na majibu yake yalikuja kwamba x-ray kwamba katenguka nyonga, kama kuna mchaniko kwenye nyonga. Kwa hiyo matibabu pale Tabora hamna. Matibabu yako Mwanza au Dar es Salaam. Sisi kama familia tukasema kwamba Mwanza haiwezekani, wengi wetu tuko Dar es Salaam. Kwa hiyo tulipendelea sisi twende naye Dar es Salaam. Kwa hiyo tulipewa msaada wa gari, tukatoka naye huko Tabora mpaka hapa MOI. Tukafika hapa tukapewa chumba, kitanda, mzee akalazwa hapo. Tumekaa kama siku mbili hivi, watu wakaja. Bwana alijifahamisha kama ni kiongozi wa chama cha serikali. Akanitafuta, basi tukaonana tukazungumza. Yeye alichoniambia, hatukumaliza muda mrefu katika mazungumzo yetu. Yeye alichoniambia kwamba tumefanya utaratibu wa mzee, tumemuona, tumemsalimia, ila tumefanya utaratibu wa kumhamisha kutoka huku alipo kumpeleka kule private. Kwa hiyo ndio kilichofanyika hicho. Wakamtoa huko wakamleta huko. Na ndio yupo huko.
Na ni nani ambao walihusika kwenye kuhakikisha anatoka kule na kuja huku private?
Kwa kweli kwa kule Tabora sisi vile vile ilituchanganya. Kwa sababu ilikuwa alipolazwa ni thedi. Baadaye tukasikia kwamba kuna mitandao ya kijamii inayosambaa. Unaona? Siku hiyo tumekwenda tukaambiwa kwamba mzee akahamishiwa private. Tukapewa chumba chake. Kwa hiyo tukawa tunakaa nayo kwenye hicho chumba.
Na nachotaka kujua kama hapa Muhimbili ni nani amehusika kuhakikisha anatoka kule kwenye ambako alikuwa amelala na kuletwa huku private? Hapa MOI.
Wale waliojitambulisha walisema wanatoka kwenye chama cha CCM. Ndio ninavyojua hivyo.
Na labda hali ya mzee ikoje? Ni vitu gani anaweza kufanya, vitu gani hawezi kufanya katika hali yake sasa hivi?
Kutembea hawezi, ila kuzungumza anaweza.
Na mazungumzo mpaka atake. Kwa hiyo ndio hali halisi.
Kwa hiyo wewe ndio ukiwa hapo unamsaidia kwa kila kitu tuseme.
Mimi ndio nashinda naye hapa, nalala naye.
Na matumaini yakoje ukimsikiliza daktari?
Sisi ukweli kabisa tunawasikiliza wale waliotuahidi. Waliotuahidi kwamba watafanya malipo kila kitu wao. Japokuwa dosari ndogo ndogo zinatokea. Hatuwezi kusema kitu.
Kama tujua kama mzee anaweza kupata nafasi ya kutuelezea kwa ufupi, kwa mtu ambaye labda ndo anasikia kuhusiana na mzee Waikela, unaweza kutuelezea historia yake kwa ufupi katika Tanzania hii, katika kile ambacho kinasemwa TANU kwamba ni mmoja ya waasisi. Unaweza kutuelezea kwa ufupi?
Mimi kama mtoto wake, mzee anaeleza kuhusu mapambano yao waliokuwa wanapambana kuhusu uhuru wa nchi. Yeye na Mwalimu, kwamba yeye mzee alikuwa anadiriki kutoa gari yake kumfuata nje ya mji Mwalimu, labda anakuja na treni akatoka hapo mjini akaenda stesheni ya tatu kumpokea huko ili kuficha wakoloni wasimkamate Julius. Unaona bwana, alikuwa anakwenda kule, anampokea, anakuja naye, wanamhifadhi wanapojua, wanafanya mikutano yao. Unaona bwana, mzee anatoa vyake mifukoni, kama ni kumlisha kama nini, basi ndio ilikuwa hivyo.
Na labda wito wako ni upi au ombi lako kwa sasa ni lipi?
Wito wangu mimi ni msaada tu kwake mzee, hata kwa hivi alivyo kwa sasa hivi alipofikia. Kwa sababu mimi kwa kweli inaniuma kutokana na alivyokuwa yeye na aliyoyafanya yeye, alafu maisha anayoishi haipendezi, kama nchi haipendezi.
Mkurugenzi anatuelezea jinsi walivyompokea mzee Waikela na huduma ambazo wamempatia, na je, ni nini kinaendelea kwake.
Ni kweli mzee Waikela tuko naye, aliletwa kwetu kama rufaa kutoka hospitali ya Kitete ya Tabora, ambaye tunaelezwa na mtoto wake aliyekuwa naye hapa aliteleza akaanguka. Ni mtu mzima na miaka 90. Kwa hiyo nafikiri kutokana na umri mkubwa aliteleza akaanguka. Alipoanguka akaumia mguu wa kushoto. Mguu wa kushoto alikuwa na kidonda kwa chini karibu na ankle joint ya kushoto. Alafu kavunjika mfupa mrefu wa paja wa kulia. Hizo ndio sababu ya wakamleta kwetu kwa ajili ya matibabu ya kibingwa, kwa sababu hiyo hospitali ndio hospitali inayotoa huduma za kibingwa kwa hapa nchini za mifupa na wagonjwa aina hiyo. Sasa tumempokea, yupo kwetu ana siku 6 sasa. Alipofika siku hiyo hiyo, kile kidonda alichokuwa nacho upande wa kushoto mguuni kilisafishwa na akaanzishiwa dawa antibiotic kwa ajili ya kukausha. Hicho kidonda sasa hivi kinaendelea vizuri. Kuvunjika ni operation kubwa kwa ajili ya, inabidi aingie afanye operation kwa ajili ya awekewe chuma ili mguu ukae sawa. Sasa kwa umri wake hatuwezi tukaikimbilia theater haraka haraka. Kwa hiyo ilibidi sasa tumwangalie, tufanye vipimo, tuangalie kama anaweza kuhimili upasuaji mkubwa. Kwa hiyo tumefanya vipimo karibia vyote, bado kimoja tu cha damu. Vipimo vyote tulivyofanya vya moyo na vingine vyote viko vizuri. Kwa sababu tuna madaktari wetu wana physician ambao wanamwangalia mgonjwa kama yuko tayari kwenda theater, especially wagonjwa watu wazima. Physician nimeona amemruhusu kwamba anaweza kaendelea. Kwa hiyo tunasubiri kipimo kimoja tu cha damu, kikija kikiwa sawa basi ataingia theater kwa ajili ya kufanya upasuaji wa kufiksi mguu nani mfupa uliovunjika wa paja upande wa kulia. Lakini sasa hivi wodini mfupa tumeunyoosha, kwa sababu kawaida kabla hajaingia theater tumenyoosha, tunaita skin traction, ili mfupa uvunjiko uweze kukaa katika hali nzuri na kumpunguzia maumivu wakati tunasubiri kwenda theater. Kwa hiyo kiujumla niseme anafanyiwa matayarisho kwa ajili ya kwenda theater na hali yake inaendelea vizuri.
Na tutegemee baada ya kutoka theater na matibabu mengine kukamilika, anaweza karudi kwenye hali yake ya kawaida na kuweza kutembea.
Kama alikuwa anatembea, kama alikuwa active, tunategemea ataweza kutembea.
Kama alikuwa anatembea kwa labda kwa msaada, atarudi katika hali hiyo. Kiufupi niseme atarudi katika hali aliyokuwa nayo kabla ya kuja hapo kwetu.